Wakenya, hii kazi yenye nafanya, kuna pahali nilikuwa 4 months ago, unajua watu wamekuwa wakiniambia, "Oh, tutaku unfollow." Kwani 4 months ago ulikuwa unanifollow? Ama nilikuwa nimekufa, mimi nimetoka kwa kaburi nikakuja maandamano, si ndio? Ndio nimekuwa nikishinda nikiambia watu nataka muunfollow kabisa, kwa sababu kama tutaendelea kuzungumza hapa na kazi ni kudanganyana, I don't want that follow. I've been saying I did not come here for popularity. Nikienda kwa streets haikukuwa ninge audition for movies. Nilienda kwa streets pale na mimi si mwanajeshi. Mkenya, wewe ndio ulichagua hii serikali yenye inakukandamiza. Ni wewe, si lazima upambane nayo. Na kitu isikudanganya ati kwa sababu nasema na kukumbusha inamaanisha nasema ati wewe ni mjinga.
Usiseme wa Kenya, sema Kikuyu na Wakalenjin ndio walichagua hii serikali. Na hii shida zote tuko nao Kenya hapa ni Kikuyu ndio ameleta, na Kikuyu ni wajinga, ni chokora, ni kumbafu sana. Alafu hao sasa hivi wanajifanya wazuri. Wanajifanya wazuri. Sasa hebu imagine sasa hii Kikuyu wako nyuma ya Gachagua. Gachagua ni mtu wa kusupport. Gachagua ni mtu wa kutangazia watu. Kwa sababu sasa imevutwa kazi, ako na hasira na mtu alimundika kazi, sio hasira anataka kwa watu, anataka sympathy. Gachagua ni mtu wa kusupport. Gachagua ni mtu wa kusikiza. Nisema kwa sababu unaniambia shetani anasema ukweli, tufuate shetani. Gachagua na shetani hakuna tofauti. Tofauti yetu ni binadamu. Gachagua ni mtu kufuata.
Kama tumefika hapa na mnaona vile siasa mbaya pahali inatufikisha, lazima sisi sote tuamke. Ukweli urongo? Lazima, kwa sababu I'm a man who used to work. Saizi sasa ninafanya tu hii makazi yangu ndogo ndogo na bado kila mtu anakaa chini. You think you can lecture me? You've never given me a single shilling. If it were not for that, you've given it to me in spite. Endarasha watoto wenyu 21 children. Nyinyi wenye mnatetea Gachagua hapa, 21 of your boys waliuliwa wakachomwa kwa shule. Watu
Ni ukweli kabisa. Hawa watu sasa hivi wanasupport Gachagua. Si Gachagua ndio aliamka asubuhi kupanga maaskari kuua Wajaluo wakati wa maandamano na Waluya na Wakamba. Si shule ilichomeka pale, si ni watoto walichomeka. Akina Gachagua aliongea. Sasa hivi unasupport Gachagua. Gachagua ni mtu wa kusikiza. Si afadhali ukituletea hata Ndindi Nyoro. Afadhali tungetuletea Waititu. Afadhali ungetuletea mtu mwingine. Gachagua, shetani, binadamu. Gachagua wakati alikuwa kwa power, alikuwa vipi? Wakati hayuko kwa power, ako vipi? Hizo ndio vitu lazima muangalie mtu. Alafu watu wanakuja kupiga kelele hapo juu ya Gachagua. Watu wanakuja kutukana wengine hapo juu ya Gachagua. Gachagua, nyinyi Kikuyu ni chokora sana. Nyinyi Kikuyu ni mavi sana. Hizi shida zote imeletwa Kenya hapa ni Kikuyu. Kikuyu ameleta kabila, Kikuyu ameleta corruption.
hawakuenda, si mimi nilienda Endarasha peke yangu, mkaanza kuniita state project. Nilisimama na familia moja yenye walisema mtoto wao bado wana believe amepotea. Huyo mtoto nilienda mpaka mazishi, nilikuwa na chance ya kuongea kwa hiyo mazishi, nikasema siwezi chukua hii chance ya kupoliticize matanga ya watoto wenye wamekufa. But you Kenyans want to think that the lives of children, nyinyi wenye mmesimama hapa ni wanaume, 21 of them will never make it to this bunge kwa sababu walichomwa na mtu na tumelala tu. Taka hiyo guidance.
Waambie hawa Kikuyu hawasikiangi. Kikuyu ni mavi sana kwa hii nchi.